نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من البدع ومن النار. أيها المؤمنون عباد الله، ويا حراس العقيدة، أما بعد الثناء على الله والصلاة والسلام على خير الأنام محمد صلى الله عليه وسلم، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah azza wa jalla na kumtakia sala na salam wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pasina kuisahau nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jalla, kwani kwa hakika wamefaulu wamchao Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, tukumbushane na tukumbuke, kwa sababu wingi katika sisi tumeghafilika na ubora wa haya masiku ambayo tumo ndani yake. Haya masiku ambayo ni 10 la mwanzo la Dhulhijja bado hayajakwisha, lakini wingi wetu tumeghafilika. Wallah, tumeelezwa tangu mwanzo wa haya masiku kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukaambiwa ma min ayami, maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akiyapokea Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, kituambia ma min ayamin al-amalu as-salihu fiha ahabbu ila Allah au fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Hakuna masiku ambayo matendo mema yapendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko haya masiku. Masahaba radiyallahu anhum wakauliza swali baada ya kuambiwa maneno haya, qalu wala aljihadu fi sabilillah ya Rasulullah, hata jihadi katika njia ya Allah haifikii thawabu zake na ubora wake haifikii matendo mema atakayofanywa katika haya masiku. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawajibu akawaambia, wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala haifikii ubora ama fadhila za matendo yatakayofanyika katika masiku haya 10 ya Dhulhijja. Illa rajulun, isipokuwa mtu mmoja, isipokuwa mtu.
Ambaye kharaja binafsihi wa malihi thumma lam yarji' min dhalika bishay, isipokuwa mtu ambaye atatoka yeye mwenyewe kabeba silaha yake kenda vitani na bado katoa mali yake iende kasaidia jeshi vitani, thumma lam yarji' min dhalika bishay, kisha kisiregee chochote katika hivyo, yeye mwenyewe asiregee, afie vitani na mali yake isiregee imetumika vitani. Huyu ndiye ambaye atakuwa na ubora wa matendo, huyu ndiye ambaye atakuwa na thawabu nyingi kwa kitendo hichi kumshinda yule ambaye atafanya matendo mema katika haya masiku. Lakini watu wengi tumeghafilika. Matendo mema yatakayofanyika ndani ya masiku haya ni bora kuliko matendo ya mwezi wa Ramadhani. Kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna masiku hata Ramadhani, hakuna masiku ambayo matendo mema yapendeza ndani yake kuliko haya masiku. Lakini sisi tumeghafilika. Mtu anakwambia hivi, shehe, Arafa nikifunga nisipofunga sawa tu. Kweli sawa, ni sunna muakada iliyokokotezwa, lakini ushaambiwa ni khiari yako. Sawa, Ramadhani ni faradhi, ndio maana wengi twakimbilia, lakini haya masiku tumewekewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sunna iliyokokotezwa, siku ya Arafa. Pia haya masiku mengine watu wangeyafunga. Tufunge, tusome Qur'ani, tukithirisha adhkari, tufanye mema, tutoe sadakati, tuwafanyie watu wema, tuzungumze na watu maneno mazuri, tufanye sadakati za aina mbalimbali katika masiku haya. Ni jambo bora mno kuliko matendo katika masiku mengine, lakini wengi tumeghafilika. Ikhwata al-iman, leo tumo ndani ya tarehe 8 ambaye leo yaitwa yaumu tarwiya. Leo ndio mahujaji wanakwenda jioni kulala Mina, ili kesho wakiamka waanze safari ya kuelekea Arafat, katika viwanja vya Arafa tarehe 9. Sisi ambao hatujafanikiwa kwenda, hatujaweza kwenda kuhiji, tumewekewa ibada ya funga katika siku ya Arafa. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo amepokea Imamu Muslim, hadithi ambayo aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na funga ya Arafa, akasema siyamu yaumi Arafa ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qabla was-sanata allati ba'da. Akajibu Mtume sallallahu alayhi wasallam, funga ya Arafa ninataraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa ni sababu ya kufutiwa madhambi yaliyo kabla na madhambi yaliyo baada, madhambi ya mwaka ulio kabla ya siku ya Arafa na madhambi yatakayokuwa katika mwaka baada ya siku ya Arafa. Kwa hiyo funga ya Arafa ni sababu ya mimi na wewe kufutiwa madhambi. Kwa sio siku ya kuizembea, ni siku ya kufunga, siku ya kukithirisha ibadat, kusoma Qur'an, tahlilat, tahmidat, tasbihat. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tukithirisha takbirat, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Kesho ni siku ya kukithirisha haya, kwa sababu tangu haya masiku yameingia tayari tulikuwa tumewekewa sunna ama tumesuniwa kufanya takbirat ama tahlilat ambaye ni mutlaqa, sehemu yoyote popote ulipo yatakiwa ufanye. Lakini kesho baada ya alfajiri ya kesho itakuwa ni takbiratu muqayyada ambazo zitakuwa zikipigwa baada ya swala za faradhi. Baada ya swala ya faradhi, imamu akisema Allahu akbar, Astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Atakiwa aanze na takbirat, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Na watu pia wafanye hivyo kuanzia kesho alfajiri. Kwa siku ya Arafa ni siku ambayo ni muhimu mno kwangu mimi na wewe, kwa yule ambaye ajitambua yeye ni Muislamu, ubora wa siku hii simpite. Ni siku pekee ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ashuka mpaka mbingu ya dunia akiwauliza malaika, hawa waja wangu waliokuja kipindi hicho, watu watembea kwa punda, kwa farasi, kwa ngamia, wengine kwa miguu, hawa nywele zao timtimu, wana mavumbi, wamekusudia nini mpaka wametoka masafa ya mbali, wamesimama katika viwanja vya Arafa, wamefuata nini hapa? Malaika wanawaambia wamekukusudia wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Basi Allah anawaambia malaika, shuhudieni, hakika mimi nishawasamehe madhambi yao, hakika mimi nishawasamehe madhambi yao. Ikhwata al-iman, na hii funga ya Arafa wallahi yafungamana na kisimamo cha Arafa. Tutaka tubainishe kidogo, na leo mada yangu kubwa itakuwa hapo insha Allah. Wengi katika sisi ama Waislamu tumevurugwa. Huyo amka asema hii Eid al-Adha twatizamia tarehe, sio kisimamo cha Arafa, sio matendo ya watu wanaofanya haji. Sasa wauliza, kivipi jamani, mbona haya mambo hayaingia akilini? Hivi hii Eid yaitwa Eid al-Adha, sisi tumewekewa ibada ya kuchinja kwa sababu na wale watachinja siku ya 10, nasi siku ya 10 ambayo twasali Eid tuchinje. Na bado tuliambiwa ikiingia masiku 10 ya Dhulhijja, kwa yule aliyenuia kufunga asikate kucha zake, asiondoe nywele zake, asiguse chochote katika nywele zake wala kucha zake mpaka achinje siku ya Eid. Na hivyo hivyo yule ambaye yuko haji hagusi nywele zake, hagusi vitu vyake, mwili wake mpaka siku ambayo atachinja ndipo anyoe, siku ya 10 yaumun nahr. Sasa utasema hayana mafungamano na mahujaji kivipi? Mbona ingia akilini? Ingia akilini kabisa. Bado hii Eid yaitwa Eidul Haji. Kwa nini inaitwa Eidul Haji? Kwa sababu ni tunachukua iktisabu bilhujjaj au iktidaa bilhujjaj, tunawafuata mahujaji. Leo insha Allah napita baadhi ya nukta ambazo wao wanazitegemea wanaosema hivyo, lakini tutawajibu kiilmu na jinsi wanawazuoni walivyojibu. Jambo la kwanza ambayo hotuba yetu italenga zaidi, irtibatu lhujaji bighairihim, mafungamano ya mahujaji kwa wale wasiokuwa haji, yaani mafungamano ya mahujaji na sisi, kwamba wao na sisi kuna mafungamano katika haya masiku na ibada ambazo tutazifanya. Jambo la kwanza, wao wanasema hivi, kipindi ambacho mahujaji wanasimama katika viwanja vya Arafa baada ya jua kupinduka, baada ya zawali, siku ya Arafa mchana kuanzia saa 5, 6, 7 hivi, baada ya jua kupinduka, kuna ulimwengu, sehemu katika ulimwengu wakati huo ni usiku, usiku tena kiza kinene. Je, hao ambao kwao kutakuwa ni usiku na Maka ni mchana, tutawalazimisha kufunga usiku ili wafungamane na watu ambao wako Arafa? Hii ni hoja yao. Tukisema funga ya Arafa ambayo tutaifunga kesho ina mafungamano na kisimamo cha Arafa, je, wale ambao mahujaji wakisimama katika viwanja vya Arafa kwao ni usiku, watalazimishwa wafunge usiku huo? Tutawaambia hivi, kwanza hili suali Halina chimbuko katika sheria, hivyo ni batili, misingi yake ni batili. Kwa nini? Hivi sheria imewahi kumwamrisha mtu afunge usiku? Haijawahi kumfundisha mtu afunge usiku. Funga ni mchana. Pili, ni wakati gani? Ni wakati gani kisimamo cha Arafa kinaanza na ni wakati gani unakwisha, ama kisimamo cha Arafa kinakwisha? Zingatieni sana kipengele hichi. Visimamo vya Arafa vinaanza wakati gani na inakwisha wakati gani? Ukipata ni wakati gani unaanza na ni wakati gani unakwisha, hili swali halitokusumbua kichwa. Kisimamo cha Arafa, je, kinaanza mchana, jua likizama kimekwisha? Kwa hiyo watakaochelewa kwa mahujaji, zama zetu hizi ni tofauti. Watu wanakwenda kwa ndege, wanaenda kabla. Kuna watu walishaondoka mapema, lakini kipindi hicho cha nyuma, mtu ametoka safari yake ya mbali kwa punda, kwa farasi, kwa ngamia, kwa miguu, anakwenda haji. Kuna watu wanafika pale Makka ni jioni siku ya Arafa, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema alhajju Arafa, haji ni Arafa. Ukikosa Arafa huna haji, hutoandikiwa umehiji. Sasa je, hawa ambao kipindi kile wanafika Makka jua limechwea, watu wanaondoka katika viwanja vya Arafa wanaenda kulala Muzdalifa, hawa inakuwaje wamekosa haji? Tunawajibu jawabu letu, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man shahida salatana hadhi wa waqafa ma'ana hatta nadfa'a wa qad waqafa bi'arafa qabla dhalika laylan laylan au naharan faqad atamma hajjahu wa qada tafathahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, yoyote ambaye atashuhudia swala yetu hii, swala ya fajr ya siku ya kuchinja, siku ya kuamkia siku ya 10, atakayeshuhudia hii swala hii na akawa amesimama Arafa, ima ni usiku ama mchana, huyo atakuwa ametimiza haji yake. Tunapata nini kwenye hadithi hii? Kuwa kisimamo cha Arafa waweza simama mchana na ukichelewa waweza simama usiku. Tutaendelea kueleza ili tupate ufafanuzi zaidi. Qala al-Imam Ibn Qudama rahimahullah, Imam Ibn Qudama anasema, Allah amrehemu, alwuqufu, akati anazungumza katika kitabu chake Al-Mughni akasema faslu, mlango, alwuqufu ruknun, kusimama Arafa ni nguzo ya haji. La yatimu alhajju illa bihi, haji haitimii, hija ya mtu haitotimia isipokuwa kwa kusimama Arafa. Waqad rawa Thauri, na amepokea Imamu Thauri an Bakir bin Ata al-Laythi, kutoka kwa Bakir bin Ata al-Laythi, an Abdurrahman bin Ni'am ad-Dayli, kutoka kwa Abdurrahman ad-Dayli qala ataitu Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam, nilimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam bi'Arafa. Abdurrahman ad-Dayli alimwendea Mtume katika viwanja vya Arafa, akamuuliza hili swali, akamuuliza fajaahu nafarun min ahli Najd, walimjia kundi wanaotoka Najd, ima ni Iraq, Najd ni kusudia Iraq. Faqala, akasema ya Rasulullah, kaifa alhajju, haji inakuwaje? Qala, Mtume akawajibu kwa kusema sallallahu alaihi wasallam, alhajju Arafa, haji ni Arafa, ni nguzo kubwa ya Arafa, ukikosa hamna haji. Faman jaa qabla salati alfajr, sikilizeni vizuri, faman jaa qabla salati alfajr lailata jam'in, yoyote atakayekuja kabla ya sala ya alfajiri wa usiku wa jamu. Usiku wa jamu ni upi? Ni usiku wa kulala Muzdalifa, ambao ni usiku wa kuamkia tarehe 10, kuamkia siku ya kuchinja pale Muzdalifa. Kesho jua likizama, wanaanza kuondoka Arafat.
Anasemaje? Anasema faqad tamma hajjuhu, huyu haji yake imetimia. Yani akaja akaupata usiku ule, amechelewa kwa safari yake ya miguu, ya ngamia, ya farasi, ya punda, akafika usiku ule na akasimama hata kidogo, hata nusu saa, bali katika viwanja vya Arafa, huyu haji yake imetimia. Kwa hiyo rawahu Abu Daud, Abu Daud amepokea hadithi hii, wa Ibn Majah na Imam Ibn Majah. Qala Muhammad bin Yahya, Muhammad bin Yahya akasema ma ruwiya lil-Laythi hadithan ashrafa minhu, haijawahi pokelewa kwa Imamu Ath-Thawri hadithi nzuri kama hii, hadithi tukufu kama hii. Kwa nini? Yaonyesha kwamba ikhtilafu ya maulama, ndugu zangu katika imani, katika jambo la kusimama Arafa ni kauli mbili. Kauli hizi mbili. Kauli ya kwanza wanasema kisimamo cha Arafa kinaanza min tului fajri Arafa ila qubaila tului fajri al-Eid, inaanza tangu kuchomoza alfajiri ya siku ya Arafa, alfajiri ya kesho, alfajiri kuchomoza ya kesho. Wanasema Arafa inaanza wakati huu, kauli ya wanazuoni inaanza wakati huo mpaka kabla ya kuchomoza alfajiri ya siku ya Idi. Wengine wakasema min azawali ila tului fajri al-Eid, kisimamo cha Arafa kinaanza baada ya kupinduka jua siku ya Arafa, kesho jua likipinduka, ule muda wa dhuhuri ukishaingia, kuanzia hapo ndio muda wa Arafa, kusimama Arafa inaanza mpaka kabla ya kuchomoza alfajiri ya siku ya Eid. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi al-ghurr al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, mambo haya yanahitaji sana utulivu tuweze kuelewana. Nikuhusieni tena pasina kusahau nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jalla. Lakini tumepata katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza tunapata faida ya kwanza, siku pekee ambayo ina siku mbili ni siku gani? Arafa. Usiku tukaoingia baadaye ni usiku wa Arafa na mchana wake, na usiku mwingine kabla ya kuamkia siku ya Eid. Lakini usiku ambao utakuwa na sehemu ya kusimama, usiku huo hauruhusiwi kusimama kwa kauli mbili za wanawazuoni. Kauli ya kwanza, hawajakhilafiana kuhusu je ni mchana pekee, la, wamekhilafiana je kusimama kunaanza kuchomoza alfajiri ya siku ya Arafa mpaka kabla ya kuchomoza alfajiri ya siku ya Eid, ama kuanzia jua kupinduka la siku ya Arafa mpaka kabla ya kuchomoza alfajiri ya siku ya Eid. Ndio kauli za wanawazuoni. Kwa hiyo tunapata kuwa hao wanaosema hivi kauli yao, hao ambao kwao ni usiku, Maka ni mchana, Maka wakiingia usiku, wao wakipambazuka watakuta sehemu katika siku ya Arafa. Nadhani tumeelewa pointi. Wao wakiamka kwao, mathalan tuseme Marekani, kwao ni usiku, Maka ni mchana, ni mchana. Maka wakiingia usiku, wao kukipambazuka, wakati Maka ni usiku, wamepata sehemu, ndio itakuwa tisa yao, watafunga na watapata fadhila za Arafa, kwa sababu bado siku ya Arafa ipo. Siku ya Arafa inaisha kuchomoza kwa alfajiri ya siku ya Eid. Nadhani hii pointi tumeipata. Pointi ya kwanza. Na hakuna siku, ndugu zangu katika imani, hakuna siku yani tukitizama katika kauli hii ya kwanza, kwa Arafa inaanza kupinduka jua mpaka kabla ya kuchomoza alfajiri ni takriban masaa 16, na anaosema kuchomoza alfajiri mpaka kabla ya alfajiri ni masaa 24. Hakuna nchi inatofautiana na nchi nyingine kwa masaa 24, hakuna. Kwa hiyo kauli yao hiyo ni batil, kwamba je, watafunga usiku? Kwambia watafunga mchana na watapata sehemu ya fadhila ya siku ya Arafa. Kauli ya pili, hoja yao ya pili, wanasema funga ya Arafa ni siku ya tisa Tarehe 9, sio siku wanaosimama mahujaji. Wanasema hoja yao ni hiyo. Tunawaambia siku ya Arafa ndio siku ya 9 yenyewe. Siku ya Arafa ndio siku ya 9 yenyewe. Kwa nini? Tunawaambia kwamba amepokea Imamu Bukhari rahimahullah katika sahihi yake kwa sanad ambaye inatoka kwa Kurayb. Kurayb anapokea kwa mama yetu Maimuna radhiyallahu anha, anasema Maimuna, anna an-nas shakku fi siyami an-nabii sallallahu alayhi wasallam yawm Arafa, watu walishuku siku Mtume sallallahu alayhi wasallam na hija ya mwisho mwaka wa 10, walikuwa wanashuku Mtume amesimama katika viwanja vya Arafa, je, Mtume amefunga ama hajafunga? Kwa kuna ambao wakawa wanabishana, wanasema sisi tumefunga, sema hapana, sisi hatujafunga. Wanasema Mtume kafunga, wanasema hapana, Mtume hajafunga. Maimuna alipopata gogoro lile radhiallahu anha, akatuma maziwa, akampa mtu maziwa, akampa mpelekee Mtume sallallahu alaihi wasallam katika viwanja vya Arafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akayapokea yale maziwa akayanywa. Ndipo yakini ya watu ikapatikana kwamba Mtume hajafunga sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini walibishana? Wanaozuoni wanatuambia jawabu letu kwamba wao walizoea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku kama hii huwa anafunga akiwa Madina. Siku watu wamesimama Arafa huwa anafunga akiwa Madina. Kwa hiyo wengi wakasema kama alikuwa anafunga kule, hata hapa akiwa Arafa atakuwa amefunga. Wale wengine wakasema hapana, hajafunga. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa amechukua ruhusa ya safari, hafungi safarini, huwa hafungi safarini mara chache, kwa ina maana hajafunga. Kama funga ya faradhi imepewa ruhusa ya kutokufunga safarini, funga ya sunna ni aula, hatofunga funga ya sunna katika safari. Watu walikuwa wanakinzana hivyo, lakini baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kunywa yale maziwa, ikapatikana kwamba Mtume hajafunga sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kumaanisha nini? Imamu Nawawi anasema, la kwanza, Imamu bin Hajar al-Asqalani rahimahullah anasema hii inaleta hisia, hadha yushrif, inaleta hisia kwamba au inatupa hisia kwamba funga ya siku ya Arafa ilikuwa maarufu, ilikuwa inajulikana kwa wao, imezoeleka kwamba watu wakifunga wakiwa katika miji yao, wakiwa Madina, na ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga. Imamu Nawawi akisema baada ya kutaja kwamba ubora wa kufunga siku 9 kuanzia tarehe 1 mpaka 9, akasema bal hiya mustahabba istihbaban shadidan la siyama tasi minha. Angalia, Imamu Nawawi ni katika madhhabu Imamu Shafi'i ambao hao wanaokataa kwamba kule watu wakisimama Arafa sisi hatufungi kwa sababu tarehe yetu ni 8. Imamu anasema, Imamu Nawawi anasema na imependekezwa kufunga siku ya Arafa, mapendekezo ya hali ya juu, tena la siyama tasi, hasa siku ya 9, wa huwa yaumu Arafa, nayo ni siku ya Arafa. Kwa hiyo waliposema wao Arafa ni siku ya 9, tarehe 9, sio kusimama kule, Shekhe anasema kufunga siku ya 9 nayo ni siku ya Arafa. Na Imamu Dimyati pia ni Shafi'i, anasema hivi katika Hashiyatu I'anatu Talibin, kitabu cha madhehebu Imamu Shafi'i, anasema saumu yaumi Arafa lighairi haji. Kwa nini aseme hivi Imamu kwamba funga ya siku ya Arafa kwa yule asiyekuwa haji? Akasema li'annahu yukaffiru sanata allati huwa fiha wallati ba'daha wa huwa tasi'u dhilhijja. Anasema kufunga siku ya Arafa kwa yule ambaye sio haji, ambaye hajakwenda haji. Kwa hiyo inamaanisha siku hiyo watu wamesimama Arafa, yule ambaye hajakwenda haji atakiwa afunge. Sijui kama tunaelewa hizi kauli ndugu zangu katika imani. Anatakiwa afunge. Lakini vile vile akasema nayo ni siku ya 9 ya Dhulhijja, hiyo siku wanaosimama kule.
Sumi thamina maa tasi'i ihtiyatan, funga siku ya 8 na siku ya 9. Kwa nini? Ihtiyatan, ili upengine huenda 8 ndio 9 au hiyo 9 ndio 9 yenyewe. Angalia maimamu walivyokuwa. Lakini leo mtu anasema hatufungi kwa sababu kule hatuna mafungamano nao. Lakini nimalizie vipengele. Kwanza turudi katika usulul fiqh. Katika usulul fiqh, wale ambao wametoka Tanzania, mathalan tuzungumze viongozi wa huku Tanzania, kuna wanaosema ni tarehe 1, kule Saudia ni 2. Yamaanisha kwao leo ni 7, wakati Saudia ni 8. Lakini yuko Maka, itikadi yake huku kabla ya kuondoka alitangaza kwamba leo ni tarehe 1, wakati Maka ni tarehe 2. Alafu anaenda kufanya haji, akifika Maka tu ama akifika Jidda, tarehe imebadilika kwake yeye inakuwa 2 au 3. Ameacha tarehe ya Tanzania, tarehe ya Tanzania anaweka mfukoni. Je, katika usulul fiqh wanatuambiaje? Katika usulul fiqh wanasema idha wujida al-ihtimalu batala al-istidlalu, ikipatikana ihtimali kwamba hivi ama hivi, dalili yako haina nguvu, imebatilika. Lakini hii ni kauli ya nani? Imamu wanne katika usul fiqh, Imamu Ahmad bin Imamu Shafi'i, Imamu Malik na Imamu Abu Hanifa. Lakini Al-Hanabila, Ahmad bin Hanbal na wafuasi wake wanasema idha wujida iftiradat batala al-ibada, ikipatikana mambo ya naftari, ibada imebatilika. Inamaanisha nini? Sisemi ibada zote zimebatilika, lakini warudi watizame katika kutubu, waangalie vizuri, huenda wanafanya haji ambayo ni batili. Kwa sababu vipi wewe umeitakidi leo ni tarehe 1, yatakiwa uende hivyo hivyo. Mathalan, wauliza sasa, umeanza kufunga Tanzania tarehe 1 Ramadhani mathalan 1, umeenda nchi ambayo wao walianza 2, yaani wao ni 2, wao wameanza 1. Utaenda na moja ulioanza nayo Tanzania mpaka mwisho, ama utaanzia kwa wao walioanza wakati wa huko 2? Si unaenda na ile moja yako mpaka 30 ama 29, si ndivyo? Nataka mnielewe. Ukitoka Tanzania umefunga Ramadhani 1, umeenda nchi ambayo wao wanasema leo ndo tunaanza funga, ama kesho. Wao wamefunga leo, umeenda nchi hiyo, wao wanaanza kesho. Utaenda na hiyo nchi ama utaenda na nchi yako ulioanza nayo moja? Hivyo basi, kama wao huku walitoka na moja, Saudia ni 2, kesho wasisimame Arafa kwa sababu wao kesho ni 8. Nadhani mtakuwa mnanielewa vizuri. Wao kesho ni 8, wasisimame Arafa. Hii ni kimisingi jamani ya kisheria. Kwa tusichezee dini. Huku unasema moja, kwa kule ni 2, ukifika kule imekuwa 3, ile moja yako si sawa. Usichezee dini hivyo, dini hiendi hivyo. Turudi katika misingi. Na nimalizie ndugu zangu katika imani, samahani sana, najua muda nimeula. Wanasema katika kauli yao Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii haitoshi katika hutuba, nataka muhadhara. Wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ameanza kula Idi na kufunga Arafa mwaka wa pili Hijiria. Alafu haji imefaradhishwa mwaka gani? Mwaka wa 6 au wa 9 katika khilafu ya wanawazuoni. Kauli rajih ni mwaka wa 9. Sasa mtasemaje Arafa inafungamana na haji wakati haji imefaradhishwa mwaka wa 9 na Mtume alianza kufunga Arafa kabla ya haji kufaradhishwa? Ni hoja ama si hoja? Hoja. Tunajibu vipi? Wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amehiji haji moja tu. Sio kweli. Haji alizohiji Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah pekee ndiye anajua, ni nyingi. Haji ambayo mtu anasema, maulama wakisema Mtume alihiji haji moja tu, ni haji akiwa Madina na haji baada ya kufaradhishwa. Kwa sababu tukumbuke, haji tangu mwanzo ni faradhi, kabla hata Uislamu Mtume sallallahu alaihi wasallam hajatumilizwa, haji ilikuwa faradhi tangu baba yetu Ibrahim alayhi salam. Baada Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihiji, na tunapata katika hadithi Sahih Bukhari, alikuwa akilingania watu katika Mina, akiwa pale Mina miaka mitatu kabla ya hijra. Lakini vile vile Banu Hashim ama Quraish walikuwa hawaendi kusimama Arafa. Wao wanasema sisi ni watu wa hudud, kwa sababu Arafa ni nje ya mipaka ya haram. Wao walikuwa hawatoki nje ya mipaka. Sasa walikuwa hawatoki nje ya mipaka, wanasimama ndani, lakini Mtume alikuwa akiwakhalifu pamoja na kuwa anaenda Quraish, yeye alikuwa akienda kusimama Arafat kama watu wengine, kama alivyoweka sheria hiyo Ibrahim alayhi salam. Kwa hiyo Mtume amehiji hija nyingi. Hija aliyohiji pekee ndani ya Uislamu mwaka wa 9 imefaradhishwa haji kuwa ni mara moja kwa umri wa mtu, lakini haji tangu mwanzo ilikuwa faradhi. Kwa hivyo vipengele viwili watu waelewe, haji ilikuwa faradhi, imefaradhishwa baada ya Mtume kuhama kwenda Madina mwaka wa 9 kuwa ni mara moja kwa umri wa mtu ndani ya Uislamu, lakini tangu hapo ilikuwa faradhi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maneno ambayo yako hapa, tutaki muda umekwenda, amehiji kabla ya utume na amehiji baada ya utume na kabla ya hijra na baada ya kuhamia Madina ndipo akahiji mara moja. Kwa hiyo Mtume amehiji mara nyingi. Hivyo Arafa ilikuwa ikitambulika kabla hata yeye kutumilizwa kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hizi ni hoja ambazo wanazitumia hazina mashiko katika Uislamu, katika sheria. Tukirudi tuangalie kweli, hazina mashiko. Arafa ilikuwa ikijulikana na siku ya kisimamo, ilikuwa ikisimama tarehe hiyo 9, na alikuwa Mtume sallam alikuwa akifuatilia kisimamo cha Arafa vile vile. Kuna riwaya ipo, lakini kwa sababu muda umekwenda hatuwezi tena kuzitaja riwaya hizo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kesho tufunge Arafa. Usighurike na kauli ya mtu, angalia ibada yako. Utakufa mwenyewe, utazikwa mwenyewe. Hii ni ibada yako ambayo itakusaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tufunge siku ya Arafa, siku ambayo wanasimama mahujaji katika viwanja vya Arafa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض الله عن الخلفاء الراشدين منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وأذل الشرك والمشركين. اللهم اجعلنا من الذين يغتنمون يوم عرفة. اللهم اجعلنا من الذين يغتنمون يوم عرفة. اللهم ولا تحرمنا ثواب يوم عرفة. اللهم لا تحرمنا ثواب يوم عرفة. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأقم الصلاة.